Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kurejea katika ardhi ya Tanzania mara baada ya kutokea katika nchi ya Angola, ambapo ikumbukwe siku ya jana kikosi cha wekundu wa Msimbazi kiliweza kucheza mchezo wa raundi ya kwanza mkondo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya soka ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola. Na kwa upande mwingine Simba Sports Club waliweza kuwazamisha De Agosto bao 3-1, ambapo ikumbukwe mabao ya Simba yalipatikana katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili goli la kwanza la Simba lilipikwa na mchezaji Augustine Okrah, huku Chama akisko dakika ya 8, na bao la pili la klabu ya soka ya Simba liliweza kufungwa dakika ya 63 kupitia kwa Israel Mwenda akipokea pasi murwa kutoka kwa Sadio Kanouté, na bao la tatu la klabu ya soka ya Simba liliweza kufungwa na Moses Phiri dakika 76, huku goli la kufutia machozi la De Agosto lilifungwa dakika 78 kwa mkwaju wa penati na Dago, na linakuwa goli la kwanza kwa Simba kuruhusu kunako michuano hii chini ya kocha Juma Mgunda, ikionyesha kwamba Simba inacheza kabumbu safi, Simba inacheza vizuri. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba Sports Club kwa sasa wameutanguliza mguu mmoja ndani kuelekea hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu mchezo wa marejeano dhidi ya De Agosto utachezwa siku ya Jumapili majira ya saa 10 jioni katika dimba la Mkapa. Lakini kwa upande mwingine Simba walivyomaliza mchezo huo mapema wakaanza safari, na siku ya leo mapema tu asubuhi wameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania wakiwa na ndege yao binafsi ambayo waliweza kuikodisha kuelekea nchini Angola. Na kikosi hiko mara baada ya kurejea, wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wameweza kupewa mapumziko ya siku moja, na siku ya kesho wataingia tena kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa marejeano dhidi ya Primeiro de Agosto. Mara baada ya kikosi hiki kuwasili kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ali, kwa upande wake ameweza kuzungumzia kurejea kwa kikosi hiki kwa sababu Simba ndiyo timu ya kipekee ya Kitanzania ambayo imeweza kupata ushindi katika michuano mikubwa hii ya CAF. Tukianzia Azam waliweza kwenda katika nchi ya Libya kucheza na Al Akhdar wakachezea bao 3-0, huku wapinzani wa Simba Yanga Sports Club wakiwa katika dimba la Mkapa dhidi ya Al Hilali waliweza kutoa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo Simba wameweza kuonyesha ukubwa wao katika michuano hii mikubwa ya kimataifa ya CAF ama mashindano makubwa ya Afrika. Ahmed Ali anasemaje? Ahmed amesema hivi, The Red Army tumerejea Tanzania, akimaanisha kwamba jeshi jekundu la Simba limeweza kurejea tena Tanzania. Tumerudi kuja kumaliza kazi nyumbani, akimaanisha kwamba Simba kwa sasa wanakwenda kuimaliza ile kazi pale katika dimba la Mkapa. Wana Simba, tuanze sasa maandalizi ya kuja uwanjani Oktoba 16, twende tukashirikiane pamoja kutinga makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, Simba wanakuambia kwa sasa wanataka wakashirikiane kwa pamoja waweze kujaza uwanja wa Mkapa na kuweza kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe Simba wana kumbukumbu nzuri ambacho waliweza kuipata dhidi ya kikosi cha Jwaneng Galaxy kutokea Botswana, ambapo Simba walipata ushindi mchezo wa kwanza wakiwa ugenini, wakaja katika dimba la Mkapa wakachezea bao 3-1. Kwa hiyo Simba hakika wana kidonda kikubwa na watu kubali tena kupata maumivu kama ambayo waliweza kuyapata kwa Jwaneng Galaxy. Na Simba wenyewe wanakuambia De Agosto lazima achezee goli nyingi kama mvua kuelekea katika mchezo wa marejeano, na hiki ikituma salamu kuelekea hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. E bwana, kama ni mdau wa Simba nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako Simba unaikubali kwa asilimia ngapi, na jinsi ambavyo Simba inajituma kimataifa, nini maoni yako, nini mtazamo? Je, timu nyingine zinafeli wapi za Kitanzania kuto kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya kimataifa? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.